Tupige vita ukatili wa kijinsia eh? Hadithi, hadithi, hadithi njo utamkolea. Mina hadithi na hadithi na hadithi utamkolea. Alikuwepo baba moja mama mmoja, walijaliwa na watoto wakazaa, waliwapenda na majina wakawapa, wakimshukuru Mola kwa zawadi aliyowapa. Waliweka sherehe, kati yao wako wanne na wawili wa kike. Mambo ya siri siri yalifanyika, tukajua ni sherehe, kumbe vita. Mambo ya mila mila yalifanyika, ya uchungu sauti ikasikika, mara mili miwili ikapitishwa, ikivuja damu, ikasikika sauti ya mama moja akilia kwa uchungu, umemua mwanangu ngariba we, umemua mwanangu ngariba we. Baadhi ya mila tunazihusudu, lakini nyingine zinatusulubu. Watoto wa kike taifa ni lulu, tusiwasulubu. Wakeketaji wabakaji sio kwenu tu, hata kwetu wapo. Walawiti wakatili sio kwenu tu, hata kwetu wapo. Badilisha mtazamo wako, elimisha familia yako, ukeketaji adui yako. Serikali nakataza, serikali napiga vita, hatusikii. Tunafanya ubakaji, tunafanya ulawiti, hatujuti. Mahakamani mashahidi wanakimbia ushahidi, mahakimu nao wanafuta kesi. Hili la ukeketaji lafanyika kwa siri sana. Wacha nikueleze madhara anayopata mwana. Kwanza kifo, kutokwa na damu mpaka kifo, magonjwa ya zinaa likiwemo janga baya la ukimwi, kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua mama. Mambo ya mila mila yalifanyika, ya uchungu sauti ikasikika, mara mili miwili ikapitishwa, ikivuja damu, ikasikika sauti ya mama moja akilia kwa uchungu, umemua mwanangu ngariba we, umemua mwanangu ngariba we. Baadhi ya mila tunazihusudu, lakini nyingine zinatusulubu. Watoto wa kike taifa ni lulu, tusiwasulubu. Wakeketaji wabakaji sio kwenu tu, hata kwetu wapo. Walawiti wakatili sio kwenu tu, hata kwetu wapo. Badilisha mtazamo wako, elimisha familia yako, ukeketaji adui yako. Ndugu wananchi, tunapinga vikali shughuli za ukeketaji, ulawiti, unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ubakaji. Mheshimiwa DC yuko imara kabisa. Wale wote watakaofanya shughuli hizi, Mheshimiwa DC sukuma ndani.